Kiti ya president ama nangojea baba ampatie nyama kwa mdomo? Saa hii hakuna baba atasema ati Kalonzo tosha, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Na Kalonzo mwenyewe hata kama anataka president, sijaiona Kalonzo akikuja kwa grassroots huku chini. Sijaiona mtu akitaka president, si utembee kwa ground, na ukuwe mtu pia wa kutoa toa. Usikuwe mkono gamu. Watu walisema ati Raila Amolo Odinga alianguka kwa sababu yeye ni mkono gamu. Watu walisema ya kwamba Raila hawezi kuwa president kwa sababu Raila yeye alikuwa anataka kupendwa nchi. Watu walisema Raila hawezi kuwa president kwa sababu wazungu hamtaki. Watu walisema Raila hawezi kuwa president kwa sababu hajatahiriwa. Watu walisema ya kwamba Raila hawezi kuwa president ati Raila ni mzee. Mumeweka kijana ambaye ni Samoei William Ruto, tena mnalia. Mzee hamtaki, kijana hamtaki. Kwa hivyo Kalonzo, usiongojee Raila Amolo Odinga akuendorse ati vile aliendorse Kibaki. Hiyo ilitoka kama si jamii ya Kijaluo. Kwa sababu kusema ati Kalonzo tosha ama tusema Kibaki tosha tulikosea. Na Kalonzo, come to the winning team 2027. Achana na Gachagua, achana na Natembeya. Natembeya ndo sasa hivi ameanza kujulikana kwa first term governor. First term governor ameanza kujulikana na amekuwa na mdomo. First term governor. Kuna mtu amekuwa kwa serikali miaka 20, miaka 10. Mtu ameingia first term governor ndio mko nyuma yake. Mudavadi ako hapo, asikiki. Weta ako hapo, amekuwa kwa serikali nyingi, asikiki. Natembeya ndio mnasikia hapo. Kalonzo ako hapa. Matiang'i ambaye alikuwa juzi juzi ndio mmeweka mbele. Sasa mimi nikiulizwa kati ya Kalonzo na Matiang'i, tuseme Raila yuko ama Ruto yuko, ulizwe kati ya Kalonzo na Matiang'i utapatia nani president? Utapatia Kalonzo. Kalonzo sio dictatorship, Kalonzo ni mcha Mungu, Kalonzo ni mtu pole, na Kalonzo ni mtu ambaye ana focus. Na Kalonzo hana kitu ile, yani umnafsi. Matiang'i mwambia mambo mengi hapa. Anaweza kuzima simu, anaweza kuzima hizi TikTok, anaweza kuzima Facebook, anaweza kuzima ma TV, mkwe kwa giza. Kwani hizo zote zalifanya huyo Matiang'i? Kwa hivyo bwana, sisi saa hii kama kura yangu itatereza labda ni kwa Kalonzo, na Kalonzo sio mtu wa kutafuta kura. Kwa hivyo hii serikali bado ni ya Ruto. Na muongoje tu, mnaongea kuhusu Ruto. Ruto atamwaga mabumba mwanangu, atamwaga vinono vinono. Kwani sisi wa Kenya tunajua ni njaa inatusumbua. Ni njaa inatusumbua. Kwani nini inasumbua Wakenya? Ni nini? Si ni njaa. Ruto atakuja mwage milioni 1 tu hapa tu, kila mtu apate shilingi 300 300. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwani si hatujui? Ni njaa inasumbua Wakenya. Kwani nini inasumbua Wakenya? Mimi naongea ukweli, ni njaa. Kwani Ruto amefanya makosa gani? Kama ni abduction, Matiang'i alifanya hivyo. Kwani serikali ya Ruto ndio ilikuwa mzuri kuliko hii ya Ruto? Serikali ambayo ilikuwa nzuri peke yake ilikuwa na Kibaki first term. Ilikuwa nzuri peke yake. Serikali ya Moi ilikuwa mbaya. Serikali ya Uhuru ilikuwa mbaya. Serikali ya Ruto pia ni mbaya. Kwani serikali gani itakuwa mzuri? Hata Matiang'i mnasema atakuja pia itakuwa mbaya. Hata Kalonzo akikuwa president sasa hivi bado serikali bado mtasema ni mbaya. Wakenya si ni wale wale. Lakini cha mwisho nasema hakuna rais ambaye anaenda first term hapa Kenya yetu. Hakuna. Hakuna. Hata kama ni kipofu. First term president ni ndoto. Na mjui Ruto ni nani. Lakini Kalonzo, kama utatembea kwa grassroots na mguu, useme pia unataka kura, usiongoje Raila kuendorse. Haya.